Nimpongeze mwamuzi Ahmed Arajiga. Arajiga ametupatia penati dhidi ya Simba. Mara ya mwisho tunapata penati mbele ya Simba ilikuwa Aprili 14, 2013, miaka zaidi ya 10 iliyopita. Sio kwamba hakukuwa na matukio kama yale, yalikuwa yanatokea mengi sana, lakini bahati mbaya hakuwa Arajiga akimkuta. Na hata katika mchezo wetu wa kwanza msimu huu dhidi ya Yanga pia Ahmed Arajiga alitupatia haki yetu ya penati ambayo na pia ilikuwa mara ya mwisho kuipata dhidi ya Yanga 2013. Kwa hiyo Arajiga safari hii amekuwa bora sana na nadhani ni mwamuzi namba 1 Tanzania sasa hivi. Lakini Ibrahim Mohamed Abdallah, mwamuzi msaidizi namba 1 kutoka Sudan, hakuwa na siku nzuri katika mchezo wa leo, hasa kipindi cha pili. Lile goli letu lililofungwa lilikuwa goli sahihi kabisa, alilikataa. Lakini ndo football, na tunawapongeza Simba, walichukua nafasi zao ambazo walizitengeneza kipindi cha pili, walicheza kikubwa zaidi. Sisi tulivyorudi kipindi cha pili hatukuwa tena sisi kama tulivyokuwa kipindi cha kwanza, na ikitokea hivyo lazima uadhibiwe na tumeadhibiwa. Football. Yeah, kama Watanzania walituona tunastahili kushinda mchezo huu, basi tunaomba radhi, tumewaangusha. Na kwanza tunashukuru kwa matarajio yao kwetu na matumaini yao kwetu. Tutafanya vizuri safari ijayo, lakini tuheshimu pia Simba, ni timu kubwa sana. Simba msimu huu peke yake, ukiacha ligi ya Tanzania, wamecheza mashindano makubwa mawili ya Afrika. Walicheza African Football League, wamecheza Champions League. Maana yake mechi kubwa kama hizi zenye upinzani, zenye kuamua kitu, wamekutana nazo nyingi sana. So wao kiwango cha kuhandle ile pressure kwao kilikuwa kikubwa kuliko sisi. Ikatugharimu na wameshinda. Malengo hayaharibiki katika mchezo mmoja. Malengo yanafanyiwa tathmini ya msimu mzima. Ukiangalia trend ya Azam FC katika misimu kama mitano iliyopita, msimu huu umekuwa bora sana. Wakati ligi inahama kutoka timu 18 kwenye ligi na kuingia timu 16 kama tulivyo sasa, hatujawahi kupata alama nyingi kama tulizonazo hadi sasa. Msimu uliopita tulimaliza ligi na alama 59 msimu mzima, yani mechi mpaka mechi ya mwisho ya ligi. Sasa hivi tunavyoongea bado kuna mechi nyingi mbele, lakini tuna pointi 57. Umeona eh? Ni hatua kubwa sana. Msimu wa nyuma yake kabisa tulimaliza na alama 49. Maana yake utaona kuna progress kubwa sana imepigwa kwenye timu yetu. So tuko kwenye malengo na inshallah tutafanikiwa zaidi ambavyo tulikuwa tunawaza. Kukosa namba 9 asilia kwenye timu yetu hakuja tugharimu chochote kwenye mchezo huu, kwa sababu tumecheza takriban mwaka 2024 mechi zaidi ya asilimia 80 ya mechi za msimu huu tumecheza, za mwaka huu tumecheza bila striker asilia na tumeshinda, tumefunga magoli mengi sana, tofauti hata kipindi ambacho tulikuwa na striker asilia. Na tumepoteza mchezo wa kwanza huu kwenye ligi, wakati tukiwa na striker asilia tulipoteza michezo miwili. So haiwezi kuwa sababu kwamba tumepoteza kwa sababu hatukuwa na striker asilia, tumepoteza kwa sababu hatukuwa bora kwenye kuamua mechi katika nyakati ambazo tulikuwa tuamue mechi. Kipindi cha kwanza tulikuwa tunaiamua mechi mapema zaidi, haikuwa na ni kama mnagombania risasi. Ukiwa naye wewe usipompiga mwenzako, akipata yeye atakupiga wewe, maisha yameishia hapo.